Njoni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale. M'baraka Mwishehe alizaliwa mwaka 1944 Bukoba. Alifariki mwaka 1979 kwa ajali ya gari huko nchini Kenya.
Mzungumzia M'baraka Mwishehe. Nani asiyemfahamu M'baraka Mwishehe? M'baraka Mwishehe ameweka historia kubwa sana. Amezunguka kwenye bendi nyingi nyingi sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Amefanya vizuri sana. Kibao chake kikubwa ambacho kilikuwa kitanikosha mimi, kibao cha Shida, kimeweka historia ambayo haitofutika kamwe. Na mpaka hivi leo ukienda kwenye kumbi mbalimbali za starehe, wasanii wengi wanazipiga kopi zake za Shida.
Kibao kilichonifurahisha sana mimi Bamaa ni siku moja nilipokwenda kwenye shughuli ya mke wa injinia aliyeitwa Sifa Mwaluka. Hapo alikuja msanii aliyekuwa ni mtoto wa M'baraka Mwishehe. Alitumbuiza kupitia nyimbo iliyozungumzia shida. Aisee, aliwateka watu wengi sana.
Na nilikuwa kama MC. Sikutegemea kama marehemu M'baraka Mwishehe kwamba ameacha vizazi na urithi wa watoto wake. Alikuja mtoto wake katika ile show, pale ndipo nilijiuliza maswali mengi. Kumbe miziki ya Wakongwe inaishi katika tasnia hii. Miziki ya Wakongwe ina historia kubwa sana. Sasa hivi watu wanajipatia ajira kupitia muziki huu ambao wanaofanya, muziki wa dansi.
Hakika sanaa ina uwanja mpana sana. Mwanadada huyu ndugu yake Sifa Mwaluka, mtoto wa M'baraka Mwishehe, alitumbuiza kiasi ambacho watu wengi tulifurahia hapo ukumbini. Hakika urithi wao unaendelea kudumu na kukumbukwa siku zote.
Hii ndio nakupa ile dhana inasema kwamba ya kale ni dhahabu. Wazee wetu wametuachia muziki, wametuachia urithi ambao mpaka leo sisi unatupatia ajira. Tunatengeneza content mbalimbali kupitia muziki yao ya dansi.
Tanzania leo tunaposikiliza muziki wa bendi mbalimbali kama Msondo Ngoma, TOT Band na Twanga Pepeta, hatuwezi kusahau kuwa walituachia alama isiyofutika. Vipaji vyao na mapenzi ya muziki, urithi wao unaendelea kuishi katika mioyo yetu.
Hawa nimewazungumzia kwa sababu wameutengeneza mziki wa dansi mpaka hivi leo kuheshimika. Yaani ina maana mziki wa dansi unaishi na vizazi vyetu sisi vinajifunza kupitia hawa manguli wa mziki huu. Kwa hiyo ukimsikiliza TX Moshi, ukimsikiliza Usi Mjumbe, ukimsikiliza M'baraka Mwishehe, utajua nini ninachokimaanisha.
Mtazamaji, Leo tumewagusia hawa kwa uchache tu kwa sababu kuna mengi sana nyuma ya pazia. M'baraka Mwishehe, TX Moshi, Hussein Jumbe walifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa dansi hapa nchini Tanzania. Jina langu naitwa Shukuru Chambuso aka Bamaa for Love aka Mzee wa Nakshi Nakshi. Kijana, ni haki yetu kujifunza na kuelimika pia.